Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kueleza namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jamaa zake, kwa watoto wake, kwa wajukuu zake, kwa watoto wa ami zake, kwa ami yake, kwa wake zake. Hawa wote ni katika Ahlubeiti Rasulillah, ni watu wa nyumbani mwa Mtume. Na tuliwahi kueleza maswahaba namna gani walivyokuwa wakiheshimu Ahlubeiti Rasulillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupenda Ahlubeiti Rasulillah, hata wakati mmoja Sayyidina Ali bin Abi Talib ni mtoto wa ami yake Mtume, amemwozesha binti yake Sayyidina Fatima binti Rasulillah, Fatima Zahra radhiallahu anhuma. Lakini alipopata habari ya kuwa Sayyidina Ali wataka kuoa, na ni sharia waoa mke mmoja, wawili, watatu, wanne, akaona Sayyidina Ali ataka kumwongezea binti yake mke mwingine, na binti kama huyu Sayyidina Fatima akataka kumshtakia babake ya kwa Ali wamuona mtoto wa ami yangu, mume wangu ataka kuniolea, ataka kuweka mke mwingine wa pili. Mtume swalla salam alienda mbio mpaka kwa Sayyidina Ali, nyumbani kwa Sayyidina Fatima, akamkataza Sayyidina Ali, akamwambia sitokuruhusu, sitokupa ruhusu, sitokuruhusu, sitokuruhusu. Hadithi iliyokuwa sahihi, huna ruhusa ya kuniolea binti yangu, huna ruhusa ya kuniolea binti yangu, huna ruhusa ya kuniolea binti yangu mke mwingine, ila ukitaka umwache binti yangu muoe mke mwingine. Sayyidina Ali hakuweza kuacha binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika khususia ya Mtume. Mtume ana khususia, ana mambo yake ya kipekee. Moja mambo ya Mtume kama hii ni kwa binti ya Mtume haolewi na mtu mwingine. Ukioa mtoto wa Mtume kama Sayyidina Fatima huwezi kuwa mke mwingine. Na katika khususia za Mtume, mke wa Mtume akimwacha wewe huwezi kumuoa. Basi Sayyidina Ali akasikiza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hatamuolea tena. Mtume akamwambia, Fatima ni kipande cha nyama kutokana na mimi, ni nyama yangu hii. Fatima kinachomuudhi yeye mimi chaniudhi. Fatima kinachomfurahisha yeye mimi chanifurahisha. Fatima kinachomkunjua roho yake mimi yanikunjua roho yangu. Fatima kinachomdhiki roho yake na mimi pia chanitia dhiki. Kwa hivyo sitaki jambo kama hili. Sayyidina Ali akafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa angalia mfano, Sayyidina Ali ataka kufanya jambo la halali, jambo la sharia, lakini kwa kuwa jambo lile akifanya binti yake Mtume ataudhika, na ni kawaida mwanamke yote hataki bwanake awe mke mwingine, lakini kwa kuwa ataudhika binti ni binti ya Mtume, na akiudhika binti ya Mtume ile dhiki itamhusu Mtume. Mtume alimkataza, ikawa haifai Sayyidina Fatima kuolewa mtu mwingine. Ndo akasema yughdhibuni ma yughdhibuha, yani kasirisha mimi kinachomkasirisha Sayyidina Fatima. Pengine akasema inna Allaha la yardha liridhaki wa yaghdhabu lighadhabiki, Mwenyezi Mungu huridhika we Fatima ukiridhika, na Mwenyezi Mungu hukasirika Fatima akikasirika. Ikawa hasira Sayyidina Fatima imeingiana hasira za Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kuridhika Sayyidina Fatima kumeingiana na kuridhika kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tukio na mfano ni kwa hili ni jambo la halali, Sayyidina Ali amekatazwa madamu litamuudhi mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo je, ukiwa utamuudhi kwa jambo lingine au kwa maneno mengine, huku jambo la halali Sayyidina Ali amekatazwa. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtakiwa na ammi yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya kwa jamaa wakituona sisi watupatia uso usiokuwa mzuri, hawatuangalii vizuri, ni kama hawatupendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona jafa au jafwa, kuepukwa babake na watu kumkimbia ammi yake, Mtume aliwakusanya kisha akaapa Mungu akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa Mungu kwa roho yangu iko mkononi mwake, hamui na imani, la yu'minuna, hawaamini wala hawatokuwa na imani kamili, hata yuhibbukum lillah, mpaka wapende nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu ameamrisha kwa nyinyi mupendwe aliposema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, siulizi malipo yote kwa dini hini na Qur'ani hini, nataka muwapende jamaa zangu. Illa almawaddata fil qurba, ikatumiwa lugha illa almawadda, isipokuwa nataka muwapende tu, tena fil qurba, yawe ndani, mahaba ya ndani kabisa kuwapenda jamaa zangu. Mtume akasema msimuudhi huyu, kisha akasema ahibullaha, lima aghdhukum bihi min ni'ami wahibu ahla baiti bihubbi, mpendeni Mungu kwa neema zake na munipende mimi kwa kuwa mpenda Mungu, na muwapende jamaa zangu kama mnipenda mimi. Kama mpenda Mtume basi wapende jamaa zake. Shakambia hamujui inna amu rajuli sinu wa abihi, ami ya mtu ni mfano wa baba yake, kwa sababu Mtume alikuwa akiona kwa ami yake kama anavyomuona baba yake. Wakawa jamaa wanaoheshimu ami yake Mtume kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hataki audhiwe. Mpaka tukasema ilikuwa Sayyidina Uthman na Sayyidina Umar wakimuona ami yake Mtume Abbas husimama, na akiwa na kipando hushuka apite mwanzo ami yake Mtume kumheshimu ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kwa wake zake, ilikuwa Mtume siku yake akiwa kwa Sayyidina Aisha, na alimpenda sana Sayyidina Aisha baada ya kufa Sayyidina Khadija. Ikawa wale maswahaba kila mwenye zawadi zake, kila mwenye tunu zake hupeleka nyumbani kwa Sayyidina Aisha, kwa sababu wamjua Mtume, wampenda Mtume Sayyidina Aisha. Na wao wakawa Mtume wauliziwa na maswahaba, je, Mtume leo uko kwa nani? Akiambiwa Mtume uko kwa Sayyidatina Aisha, basi jamaa pochoposho zote huenda hapo, za kula vizuri vizuri huenda hapo, kwa sababu ajua Mtume uko kwa Sayyidatina Aisha, na Mtume atafurahi kuona Sayyidatina Aisha aletwa vitu, na Mtume atafurahi kuona maswahaba nao wampenda Sayyidatina Aisha. Wake za Mtume wengine wakafanya wivu. Kwa nini sisi ikiwa ni siku yetu Mtume yuko nyumbani kwetu na Mtume ni huyu huyu na sisi pia ni wake za Mtume kama Aisha, hatuna tofauti na wake wengine. Kwa nini ikiwa siku Mtume kwa Sayyidatina Aisha jamaa hupeleka hadaya, hupeleka tunu na zawadi, maswahaba hujiandalia, huikusudia haswa ile siku leo Mtume kwa Aisha tupeleke zawadi. Kwa nini Mtume akiwa majumbani mwetu hawa maswahaba hawaleti hivi vitu? Wakamkabili Mtume kumwambia, zungumza na maswahaba zako wasiwe na ubaguzi namna hii, sote wake zako, wagawanye, wengine walete kwa Aisha, wengine walete kwetu sisi kina Umu Salama, wengine tezena si khairini pa tuitaka, basi tubague. Mtume akanyamaza kitu, hakuwajibu. Akamwambia mara kwanza, mara pili. Walipoona Mtume hajibu kitu, wakasema Mtume, mtu anayempenda na anayemsikiza ni binti yake Fatima. Tumtume Sayyidina Fatima, tumwambie na wewe nenda zungumze na babako, umwambie kwa kuwa wake za Mtume walalamika sana ya kwa kuwa maswahaba wana ubaguzi, wakipeleka zawadi wapeleka siku ya Sayyidina Aisha, na sisi pia nao tupewe siku zetu, tupewe zawadi siku wewe Mtume akiwa kwetu, na wewe ndio mweza babako, mueleze. Sayyidina Aisha ni mtoto, Sayyidina Fatima naye ni mdogo. Sayyidina Fatima akili za ujana akaona ni sawa, ni haki amwambie baba yake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimetumwa na mama zangu Ummahatul Mu'minin, wake zako, ya kwa waomba kwa kuwa na wao pia wakiwa wewe uko nyumbani kwao, au kia siku za wake zako wewe Mtume uko kwa majumba ya wake wengine kina Umu Salama na Zainab binti Jahsh, pia maswahaba nao wapeleke vile tunu na zawadi, wasipeleke zawadi siku Aisha peke yake, si sawa. Mtume akanyamaza. Sana Fatma akamwambia siku ya kwanza, akamwambia Mtume akamwambia nini? Anasema nyamaza. Siku ya pili, mara tatu, Mtume swalla sallam akamwambia Aisha, je, unampenda nampenda mimi? Kama naam. Basi mimi nampenda Aisha na wewe mpende Aisha. Tena akamwambia la tudhuni fi Aisha, sitaki kuudhiwa kwa Sayyidina Aisha, msiniudhini kwa Sayyidina Aisha. Mtume hataki kuudhiwa kwa Sayyidina Aisha kwa masala ya tunu tu, zawadi maswahaba wapeleka nyumbani kwa Sayyidina Aisha. Wake za Mtume wengine wamefanya wivu, nao ni wake wana haki ya kufanya wivu, na huu ni binti yake. Lakini akasema asiudhiwe kwa Sayyidatina Aisha. Hii ni kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki wake zake audhiwe. Hii ni kuonesha Mtume hataki binti yake audhiwe. Hii ni mfano utaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki ami yake Abbas audhiwe. Bali Mtume alikuwa akimwambia Sayyidina Ali, ya Ali, e Ali, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq. Huyu mtoto ami yake Ali bin Abi Talib akimwambia anayekupenda wewe Ali ni mu'min na mwenye kukutukia wewe ni munafiki. Na akasema mwenye kumtukana Ali basi amemtukana mimi, na mwenye kumtukana mimi amemtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wakati mmoja Sayyidina Abdullah ibn Abbas alipotea macho, maana mwisho wa umri wake alikosa macho, na huyu ni mtoto wa yake Mtume Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, na ule ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Alipokuwa katika maji ya Zamzam, ameenda safari zake za Maka za Umra, basi akasikia watu wanamtaja Sayyidina Ali vibaya. Sayyidina Abdullah ibn Abbas haoni, akamwambia yule mwenye kushika mkono, hebu nipeleke kwa hawa watu Wanaosema maneno haya. Akifika karibu akaambia, nani katika nyinyi mwenye kumtukana Mwenyezi Mungu? Wakasema sisi hakuna anayemtukana Mungu katika sisi. Akaambia, nani katika nyinyi mwenye kumtukana Mtume? Akaambia hakuna katika sisi anayemtukana Mtume. Akaambia muko nyinyi ndio mnamtukana Mungu na nyinyi ndio mnamtukana Mtume. Akaambia la, hatujamtukana Mungu wala hatujamtukana Mtume, hatujamsema ubaya kwa Mungu wala Mtume, twamheshimu Mungu, twampenda Mungu wetu, twampenda Mtume wetu. Akaambia la, hampendi Mungu wala hampendi Mtume, kwa sababu nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man sabba aliyan faqad sabbani wa man sabbani faqad sabba Allah. Mwenye kumtukana Sayyidina Ali basi amenitukana mimi. Ukimtukana Sayyidina Ali huwa umemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa wewe ushamtukana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kule kumtukana Sayyidina Ali Mtume alikataa. Kule kutukanwa, kusemwa vibaya ami yake Mtume Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Kule kuingiliwa Sayyidatuna Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Kule kuingiliwa Sayyidatuna Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa. Je, sasa leo ulimwengu wataka uangalie kiasi gani uwe wewe unamtukana binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wewe unamtukana Sayyidina Ali, au wewe unamtukana Sayyidatuna Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke alokuwa mwema, mke ambaye kwamba alikuwa tahara, alotahirishwa ndani ya Qur'ani katika surati Nur karibu aya 20 zote zaeleza tahara sana Aisha ya kuwa ni mkweli na ni mwaminifu na hakuwa na khiana yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watukane, utakuwa umemuudhi Mtume kiasi gani? Kwa sababu ukimtukana mke wa Mtume huwa wewe ushamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitukana mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe umemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtukana ammi yake Mtume huwa wewe umemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtukana mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa wewe umemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hataki watu wake wakosewe, bali waambiwa hata Mtume alipopita sehemu ambapo kwamba atakaokuuawa Sayyidina al-Husaini, Mtume alilia. Jamaa sahaba akamwambia, mbona alia Rasulullah? Akasema hapa atauliwa mjukuu wangu, mtanga hunu atauliwa. Ambaye Mtume alilia mpaka matozi yakaingia ndani ya nywele zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Sayyidina Ali, mtu mbaya katika ulimwengu ni yule aliyomchinja ngamia Nabii Allah Saleh, ndo ashqal awwalin. Mtu mbaya wa watu wa zamani wa mwanzo ni yule aqilu naqati Saleh, ni yule aliyomchinja ngamia Nabii Allah Saleh. Wa ashqal akhirin, na yule mtu wa mwisho atakayekuwa mbaya ulimwenguni, aliokuwa mbaya zaidi ulimwengu wa mwisho au ulimwengu wangu wa ummati Muhammad, ni yule atakayekuwa wewe Sayyidina Ali. Zama za nyuma mtu mbaya ni yule aliyomchinja ngamia Nabii Allah Saleh. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mbaya ni yule alikwenda kumuua Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akasema ataniua, akasema naam, atakuua. Tena damu itatota mpaka kwenye ndevu zako, watakupiga kwenye kichwa mpaka ingie ndani ile panga. Ndio kaambia Sayyidina Ali alikuwa na shujaa, alijua hatakufa zitani, kuna mtu atakuja kumuua. Kwa hivyo naam, akauawa na Abdurrahman ibn Muljam, aljamahu Allahu bilijami min nari yawm alqiyama. Huyu Abdurrahman ibn Muljam ni mtu ambaye kwamba aliolelewa na Sayyidina Ali na akaenda akamua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akifikiria matukio ya watu wake yatakayokuwapata, ya kuuawa mjukuu wake, ya kuuawa mtoto ami yake. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo kama hili likimkasirisha, na Mtume jambo kama hili lilikuwa la muudhi sana. Bali tumeona ni mfano Mtume namna gani hata maswahaba zake ilikuwa hataki awapatie nyuso mbaya jamaa zake, kama alivyokuwa anampatia uso mbaya Sayyidina Abbas. Tukaona Mtume namna gani hataki mke wake au wake zake waudhiwe, namna gani alivyomkasikia Sayyidina Aisha, alivyomkasikia Sayyidina Fatima kuingilia masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuletewa zawadi, kuletewa tunu akiwa kwa Sayyidatina Aisha. Hiyo yote ni mifano. Tukaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio darasa la leo, faida yake ni kumaanisha Mtume hata ametupa mfano ya kuwa Sayyidina Ali bin Abi Talib ni mtoto wa ammi yake, ni mume wa binti yake, na atakufanya jambo la halali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ilimuudhi Sayyidina Ali asimuolee binti yake mke mwingine, kwa sababu jambo lile likimuudhi Fatima litamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, likimuudhi Mtume litamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mapenzi makubwa ya Mtume kupenda jamaa zake, na hii ni kila mtu apenda watu wake. Wewe pia hutokubali kutukaniwa binti yako Wala mjukuu wako wala ami yako wala mtoto wa ami yako wala kutukaniwa wala kuudhiwa mke wako. Hii ni tabia ya kibinadamu. Basi katika mahaba ya kumpenda Mtume na ukweli wa kumpenda Mtume ni wewe hutoa udhi jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhifadhi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwahifadhi, wasitukanwe wala wasikosewe wala wasiudhiwe wala wasiangaliwe kwa nyuso mbaya. Na Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba ya kuwapenda jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate mahaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.